Ni kizaazaa kilichoanza mara tu kampuni ya GlaxoSmithKline ilipopokea barua hii iliyoandikwa tarehe 14 mwezi huu. Barua iliyoiamuru kampuni hiyo kusitisha usambazaji na kuondoa kwa muda kwenye soko aina 11 za dawa inazotengeneza. Sababu ikiwa kwamba dawa hizo zilishukiwa kuwa bandia kutokana na chapa zake. Idadi kuu ya dawa zilizokuwa zimepigwa marufuku ni zile zinazofahamika na kutumiwa na wengi, ikiwemo zile za Zantac miligramu 150 na miligramu 300, Zinat iliyo na tembe 10 zilizofungwa pamoja, Amoxil miligramu 500 iliyo na tembe 100, Zentel milimita 20, Septrin DS iliyo na tembe 10, Septrin iliyo na tembe 1000, Suprapen miligramu 500 iliyo na tembe 100 pamoja na dawa ya kupaka ya Dermovate. Lakini punde tu walipoipokea barua hii, barua nyingine kutoka kwa bodi hiyo hiyo ya famasia ikajitokeza, hii ikifutilia mbali barua ya kwanza na kuidhinisha kwamba waendelee kusambaza dawa hizo. Uamuzi uliodhihirisha kuchanganyikiwa kwa serikali na haswa bodi ya famasia. Maduka ya dawa na hata hospitali hayakuwa na habari au mwelekeo kamili kuhusu ilani hii wala kukanushwa kwake. Ripoti zikiarifu kwamba kwa muda wagonjwa waliohitaji dawa hizi hawakutibiwa. Kuchanganyikiwa huku kukidhihirika wazi serikalini na haswa katika wizara husika.
I'm actually hearing it from you. I'm not aware that there are drugs that have been withdrawn.
Dakika chache kabla ya KTN Leo kwenda hewani, tukapokea ujumbe kutoka kwa bodi ya famasia ukidokeza kwamba bodi hiyo ilifutilia mbali barua ya kwanza iliyokuwa inasitisha usambazaji wa dawa hizo kwa muda. Hii baada ya uchunguzi ambao bodi hiyo inadai ulibainisha kuwa baadhi ya dawa zilizoshukiwa kuwa bandia hazikuwa bandia, bali ilikuwa tatizo la chapa katika dawa hizo ambalo tayari limerekebishwa. La kuchanganya hata hivyo ni vipi bodi ya famasia ikatoa marufuku bila kufanya uchunguzi kamili na hivyo kuzua sitofahamu kote serikalini na haswa katika mahospitali. Kando na hayo, barua ya pili ilitoa maagizo kwa GlaxoSmithKline, mojawapo ikiwa ni kwa kampuni hiyo kutafuta leseni ya kutengeneza na kupakia dawa. Je, ni kwamba wakati huu wote kampuni hiyo imekuwa ikitekeleza majukumu haya bila leseni? Esther Kahumbi, KTN Leo.